Pazia ni jepesi sana kuweza kuingia ndani, na tunawapa salamu. Mwaka 2024 walikuwa wako na mlango, lakini tulizima zote na kuwasha. Mwaka 2025 katika uchaguzi wa madiwani wa bunge pamoja na rais, tutawachapa katika uchaguzi katika sanduku la boksi, na tuna uhakika tutazima zote na kuwasha.
Kijani.
Tunazima zote.
Tunawasha kijani.
Sasa yako mambo ambayo yamezungumzwa, kama tusipozungumza yatakuwa sio mambo mema penginepo. No reforms, no election. Bila kuwa na mabadiliko hatuwezi tukawa na uchaguzi. Lakini sisi tunajua uchaguzi tuliokuwa nao ni mwezi wa 10, na uchaguzi wa nchi ni tofauti na uchaguzi wa vyama vya kisiasa. Kwa nataka niwaeleze na niwaambie, uchaguzi wa nchi ni tofauti na chaguzi zao ndani ya vyama vyao vya kisiasa. Sasa wanapotokea na kusema bila ya kuwa na mabadiliko hatuwezi kuwa na uchaguzi, sioelewi wanamaanisha nini. Nataka niwaambie ya kwamba ratiba za uchaguzi na kila kilichopangwa kwa ajili ya uchaguzi hakitaweza kumvumilia mtu mmoja awaye mzima au mwendawazimu, eti kwa sababu anasema bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Hatuwezi kukubali asilani abadani, na mpige makofi kwa ajili ya hili. Ninataka niwaeleze na niwaambie, sio mimi niliyezungumza, ni kwao wenyewe walizungumza. Tena nikimnukuu ndugu yangu Ntobi alisema chama hakiwezi kupewa mtu mropokaji, lakini leo ameshinda ndugu yangu Tundu Antipas Lissu. Wamewaaminisha Watanzania kuwa Tundu Lissu ni mropokaji, na nataka niwaambie ndugu zangu na vijana wote katika taifa langu la Tanzania, lolote atakalolizungumza mwenyekiti wa chama atakuwa anaropoka na halina msingi katika kitu chochote kile, kwa sababu wao wenyewe walituambia hawawezi kutoa chama kwa mropokaji. Sasa kama wao wamempa mropokaji, sisi tunaamini kila atakachokizungumza ndugu yetu Tundu Lissu atakuwa anaropoka. Na mimi niendelee kumwambia mjomba wangu wa pale Singida, ndugu Tundu Lissu, apunguze munkari na machachari. Wakati mwingine inatakiwa tukae chini, tuwe na ajenda za msingi na tuwe na pointi za kuzungumza. Aache kuropoka. Wao walituambia Tundu Lissu ni mropokaji, na nataka niwaambie kweli, mmethibitisha anaropoka. Atakaolizungumza kama taifa tunajua ni mropokaji wa taifa, amelizungumza na mpige makofi kwa ajili ya hiyo. Wao wanaleta waropokaji katika mambo makubwa na ya msingi. Na niwaambie Watanzania, msiendelee kuwaamini waropokaji, hawana jambo la msingi na jambo la muhimu. Kikubwa zaidi watatuingiza barabarani, jambo ambalo sio zuri na halina msingi, na mpige makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kama think tank ya taasisi kubwa kama ile inaweza kutuletea mropokaji, tukiwapa nchi sanatuuza majamaa zetu. Hebu tusikitike kidogo. Haya, tuachie na uropokaji wao. CCM oye! Na mimi nitoe rai kwa vyama vyote na vijana wote nchi nzima, tuendelee kujipanga na uchaguzi wetu mkuu. Tayari serikali imeshazungumza na kusema tunajua uchaguzi ni lini. Watu wasitafute sababu, wameshaona watakuja kutandikwa viboko vya kura kama walivyopigwa kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Wasikimbie kichapo cha uchaguzi walichokipata kwenye serikali za mitaa. Kwa wajiandae vizuri, tukutane kwenye boksi la kura mwezi wa 10, tuhakikishe kwamba kila kitu kinakwenda vizuri Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunaye mgombea mzuri mwenye viwango vya kitofauti anayeweza kazi na ametuthibitishia katika kipindi kilichopita. Naamini kura zote za watu wenye hekima watazitoa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpige makofi kwa Dr. Samia Suluhu.